Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ili uweze kupata video zote ambazo huwa na post kupitia mtandao huu. Hii hapa unaona hapa ni mashine ya incubator ambayo hii ni Thermostat Electrical Incubator. Na hapa leo nakufundisha jinsi ya kuweza kuweka mayai katika mashine ya kutotolesha vifaranga. Hatua ya kwanza, unavyoona hii kitu unaiona hii. Hii hapa ni plate ambalo ndio maji tunayaweka. Kwa hatua ya kwanza, kabla hujafanya chochote, cha kwanza weka maji. Kwa ambaye hasa wanatumia ni mashine hii ya Thermostat Incubator. Katika hii mashine pembeni kuna matundu, unaweza kuona matundu ya madogo dogo. Haya matundu ambayo kazi yake ni kuonesha kiwango gani cha maji kinachotakiwa katika incubator yako. Kwa hiyo yakizidi huwa yanamwagika, na yakimwagika maana yake ni kwamba yamezidi. Kwa mfano kama unavyoona hapa yanatoka, maana yake ni kwamba hapa yamezidi kwa sababu na vipimo. Vipimo nazungumzia ni hii matundu haya. Kama matundu yanaonekana pembeni hapa. Lakini nakusihi usisahau kusubscribe. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tunaweka. Baada hapo kuna kifaa kingine ambacho tunakiweka juu yake, hichi hapa. Hichi kifaa kazi yake ni kuweza kutuwezesha mayai kuweza kukaa. Hatua ya tatu ni hatua ambayo nachukua mayai yangu naanza kuyapanga. Mayai naanza kuyapanga, lakini kabla sijapanga kuna hatua ambayo inatakiwa nifanye. Naweza kaifanya nikiwa nimeanza kupanga ama nikapanga. Hatua inayofuata kabla sijapanga ni hatua ya kuyalebo mayai. Naweza kuyawekea alama yoyote. Na kwa wale wanafuatilia watakaonitafuta kupitia 0762956366 nitawaeleza kwa nini tunaweza kuyalebo haya mayai ambayo nayaweka humu ndani. Lakini mimi naweza nikayalebo nikiwa tayari nimeshayapanga. Kwa mfano naanza kupanga sasa. Unaweka kwa uangalifu sana sana sana, kwa sababu usiweke katika kwa haraka haraka ukayabonyeza ikaweza kupasuka. Kwa hiyo unaweka taratibu taratibu. Hii hatua ninayofanya hivi sasa, hii hatua ni kwamba ninaweka mayai kwenye mashine yangu incubator, ni thermostat hii incubator. Unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe, wewe subscribe afu iweze kuona video zangu nyingi sana. Kila naona wewe cha kwanza subscribe pia, kwa sababu kuna mambo mengi ya ujasiriamali nitakuja kukupa. Hapa napanga mayai kwa ajili ya utotoshaji. Lakini mayai ambayo napanga ni mayai ambayo yako safi na salama. Na masomo mengine yanakuja nitakueleza namna gani mayai gani ambayo unapaswa kuweza kuyatumia kwa ajili ya kutotolesha katika mashine yako. Aidha unatumia ambayo inageuza mayai ama haigeuzi mayai. Hii thermostat ambayo nazungumzia hivi sasa, hii yenyewe mayai unageuza mwenyewe. Lakini kumbushe tu, kumbuka wakati ukiwa unapanga mayai ni vizuri sana kuandika tarehe ambayo umeweza kuweka mayai. Hii itakurahisishia kuweza kufahamu kwamba ni wakati gani ambapo inatakiwa usigeuze mayai. Kugeuza mayai kwa mashine ambazo zile za kugeuza unaweza kuchukua siku moja tangu uliweza weka mpaka siku ya 18, ambapo ndipo unaweza ukaacha kugeuza mayai. Unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupata mafunzo haya, jinsi ya kuweza kutotolesha vifaranga, ni hatua zipi uzichukue. Wewe nitafute katika 0762956366, 075, 0762 956 366, yani 0762956366. Hapa napanga mayai kwa ajili ya kutotolesha. Kuna mashine hii inaitwa thermostat ambayo yenyewe unageuza wewe mwenyewe mayai, si kwamba ni automatic. Zipo mashine ambazo ni automatic na zingine ambazo sio automatic. Yai ambayo inafaa kwa ajili ya utotoshaji ni yai la namna gani? Wewe ukinitafuta katika 0762956366 basi moja kwa moja nitaweza kukuelekeza. Lakini sasa hivi hatua ninayofanya, napanga mayai katika mashine yangu. Wapo ambao wanayapanga kwa kuweza kusimama, na hii mashine mara nyingi mimi huwa natumia kwa ajili ya kuweza kulaza. Na kwa mashine hii pia unaweza kaweka tray mbili, ni mayai 60 tu ndio iliweza kutengenezwa kwa ajili ya kuweza Kutotolesha mayai 60, lakini pia ni inayotumia umeme, ni ya kisasa zaidi pia. Hapa tayari mayai ambayo nimeshapanga tayari. Hatua inayofuata unaweza kuweka alama kwenye mayai. Kwa mfano mimi napenda kutumia XX XX. Unaweza kutumia marker pen, lakini mimi natumia pen. Kwa nini situmii marker pen? Hayo ni mambo mengine ambayo unaweza kuyatumia. Kwa mfano kama ukinitafuta, na kuna chaji yake ambayo kwa wale ambao watahitaji kujifunza. Kwa hiyo hapa na lebo mayai kwa kutumia kalamu tu. Mimi naweka XX, unaweza kuweka DD, ukaweka QQ, wewe mwenyewe utakavyotaka kuweza kuweka. Ila tunakulebo mayai, lebo mayai na ya lebo yanawekea alama mayai, kwa sababu haya mimi nageuza mwenyewe. Kwa wale wanatumia mashine za automatic, hii hatua ya kulebo mayai huenda wasitumie. Kwa endelea kulebo mayai, naweka XX kwa mayai, lakini unaweza kuweka DD, KK, QQ, vyovyote vile unavyotaka unaweza kufanya. Kwa hiyo usishangae ukadhani kwamba labda saa zingine unaweza ukafanya fanyaje fanyaje. Hapa na lebo mayai na kisha mayai yote nimeyawekea alama. Ukiangalia hapa unaweza kuona yana alama ya XX XX. Kwa nini? Hayo utakapotafuta nitakueleza zaidi, lakini kwa sasa hivi unaangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Baada ya kuwa nimewekea alama mayai, hatua inayofuata nachukua mfuniko wake ambao una mashine pia naweza kufunika. Hii hapa ni thermostat ambayo inatumia umeme. Kwa hiyo hii inatumia umeme. Hii thermostat electrical incubator hii inatumia umeme. Kwa hiyo hapa nafunika kwa makini kabisa. Kwa makini kabisa nafunika. Lakini vile vile pia nikumbushe tu katika hiyo thermostat kuna kiwango cha joto. Kiwango cha joto kipo, kuna 36, 37, 38 mpaka 40. Sawa? Mara nyingi sana mimi natumia 38 mpaka 37.5, 38 pia. Lakini kwa sasa hivi kwa kazi iliyopita nitumia 37.5, lakini kwa sasa nataka tumia 38. Kwa nini nafanya hivyo? Hiyo ni mambo mengine pia ya kitaalamu ambayo watakaonitafuta wataweza kufahamu kwa nini ninaweza kufanya hivyo. Na utanitafuta kupitia 0762 956 366. Hapa bado sijaiwasha mashine yangu kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel unaangalia Yagomba TV. Bado niko na wewe hapa. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa. Hatua inayofuata kama nilivyosema mwanzo ni kwamba unachukua, huu ni waya wa umeme ambao ndio unapitisha moto ili incubator yetu iweze kufanya kazi. Lakini kwa nini unaona chini hapa nimeweka vitu kama mbao, iko juu ya mbao? Unajua? Kwa nini? Unaweza kujiuliza kwa nini nimefanya hivyo. Nimefanya hivi kwa sababu hizi mashine zikaa juu ya kitu, hivi vitu ni umeme. Sawa? Na extension yangu kama hiyo ninavyotumia hapo, natumia kucharge wakati mwingine pia hapo kuna maji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unabidi uwe makini sana na vitu kwa sababu ni umeme, unaweza ukaiweka mbali kidogo kwa sababu kuna baadhi ya maji pia kama yakizidi huwa yanamwagika katika matundu ya pembeni pembeni haya. Kwa hiyo asije kamwagikia umeme akasababisha short, basi mashine yako ikaweza kupata shida. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaiweka juu, lakini pia extension yako ikae mbali na kifaa chako ili kisiweze kusababisha short na ikaweza kupata shida au hitilafu. Ama chini, unaweza kuweka extension yako chini ikaweza maji yakaanza kumwagika na ikashika na ikaweza kusababisha short. Kwa hiyo inabidi uwe makini na hivyo vitu kama hivyo. Utahitaji kunitafuta kupitia 0762956366. Sasa hivi naiwasha mashine yangu. Mashine yangu naiwasha. Hapa tayari nimeshaiwasha na nimeshaandika tarehe ya leo tangu nimeanza kuweka mayai yangu. Na kama unavyoona utaona taa inawaka. Nachokifanya sasa hivi, hatua inayofuata na seti joto. Hapa na seti joto na nimeweka 38 nyuzi centigrade. Tayari hapo hatua inayobaki ni hatua nyingine ambayo nitakuwa naendelea nayo, na kukumbushe kwa wale wanahitaji kujifunza kuhusiana na masuala ya kuhusu mayai haya kutotolesha, nitafuta kupitia 0762956366. Usisahau kusubscribe. Hii hapa Yagomba TV.